Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana Rayvanny bana amejikuta akishambuliwa na mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya kuandika taarifa kwenye peji yake ya Instagram, na taarifa hiyo inahusu wimbo wa Sensema. Ni wimbo ambao kwa sasa kiukweli unafanya vizuri, tukiachana na Komasava ya kwake Diamond ambayo tunasema kwamba ni worldwide song. Ni wimbo ambao unasikilizwa sasa hivi kimataifa duniani kote, ni global. Sasa wimbo wa Sensema kibongobongo na nje ya kibongobongo unafanya vizuri kwa sasa. Ukiingia kwenye upande wa YouTube upo namba 1 on trending. Sasa hiki kitu ambacho amekuja kuandika Rayvanny na mashabiki wa WCB wakasema kwamba acha uongo wewe. Ni kitu ambacho Rayvanny tunafahamu wimbo huu umeweza umeachiwa audio, lakini pia wakaja akaachia dance, yani watu wakafanyia wakaposti tena video, lakini sio official video, ni dancing video ile wanacheza tu wimbo, lakini sio official. Sasa hiyo video pia imeenda kukaa pale namba 2. Kwa hiyo official audio namba 1, ile dancing ipo namba 2. Hicho kitu ndo Rayvanny akaja kujivunia kwamba haijawahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania wimbo huo huo ukawa namba 1 lakini ukawa namba 2. Sasa mashabiki wa Diamond ambao rekodi wanazo kichwani, wana vitu vingi, wakasema kwamba acha uongo wewe Rayvanny, acha uongo. Diamond ashafanya matukio kama hayo kitambo sana na akashika namba 1 audio, lakini pia akaja akatoa video official ikawa namba 1 at the same time. So acha kutudanganya. Yeye anaweza kusema kwamba historia imeandikwa, wimbo ni huo huo mmoja, ila upo namba 1 na namba 2 YouTube. Haijawahi tokea hii. Akaweka hashtag Sensema. Wasikomba unajua Komasava wewe, acha kuongea ongea. Sawa, haijawahi kutokea, alafu kuna Komasava iko duniani na yenyewe wimbo wenu huo wa kizembe. Unachekesha sana wewe, hizo vitu Zuchu mbona kapiga sana, 1 na 2 kapiga sana. Wasema Komasava unaijua wewe, nyimbo iko duniani kila mahali. Dao mmeua, mmejua kutuliza kwa furaha. Mnafosi kukuza upuzi mliotuletea. Ukumbuki Diamond alishawahi kuwa namba 1 na namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Wimbo ambao ulikuwa namba 1 wa Diamond ulikuwa Yatapita audio, lakini akaja kutoa Yatapita video ikawa namba 2. Baadaye ikapanda kuwa namba 1 na audio ikashuka namba 2. Acha uongo, haijawahi kutokea lini? Wasema hata Diamond aliwahi kuweka nyimbo moja 1 and 2 YouTube, kama watu wanakumbuka, nadhani ilikuwa Yatapita audio na video. Wasema kwanza kabisa mshukuru Harmonize kwa maana una miezi na miezi hujaingia namba 1 na namba 2. Harmonize ndo kakuweka mjini, yani wewe sasa hivi huna nyota kabisa. Kaa kwa kutulia, hata mkiungana hamtomuweza Simba la Masimba Dangote. Wasema Komasava, Komasava, Komasava. Sema hiyo ndo wimbo ya kimataifa. Dogo unajipendekeza sana kwa Konde, yeye hana time na wewe. Wasema imewahi tokea, kama unabisha nilete niliwahi kufanya hivyo. Wasema kwamba mnatuimbia nyimbo za kitoto halafu Sensema ndo nini sasa? Mnashindwa umiza vichwa kuleta kitu ya maana, mnatuletea Sensema za kitoto. Mmeshindwa tafuta kitu ambacho hakijawahi tajwa, umizeni vichwa nyie, sio mmekuwa mnaongea ongea tu. Wasema kwamba kashafanya mbona mara nyingi sana, mbona hata Marioo kafanya tena mara 4 hivi, usijisaulishe Rayvanny. Wasema kwamba Mr Global wasema kwako wewe ndo haijawahi tokea, lakini Diamond kafanya sana haya mambo. Ni kweli, maana hata Komasava inazidi ifanyiwa challenge na watu tofauti duniani, bado ipo audio, ipo kwa 2 million views on YouTube. Wasema Rayvanny na Harmonize, wimbo wa Baddest imeiba rekodi juu ya rekodi, tuachie na video official kabisa, tukae 1 2 3 Mwaisa. Peleka upuzi wako huko kwa nyimbo ya wizi. Tupo bize na Komasava ya kimataifa, song la dunia. Wenye music wao wameungana, wewe unafikiri ni matokeo yake ni nini? What's the blessings from two champions, Chui versus Tembo. Rayvanny, big up sana. Hilo jitu lenye pini puani alifai, nadhani umeona mwenyewe. Harmonize atachukiwa na Simba hadi upigwe msaraba, ila Harmonize wewe ni moto wa kuotea mbali. Wasema ongezeni na video iwe namba 3. Wasema Vanny Boy fundi mitambo alikosea, bado namba 3 tumalize kabisa. Sasa mimi naona Harmonize akachukua nafasi ya Komba pale CCM, lakini awe anamwimbia mama na chama chake kama alivyoanza kwingine, apumzike kidogo kwenye mziki. Sasa kama melobotisha, okay? Hapa maisha ametumia malobot views. Kwa hiyo hiyo ya kwanza itafikisha 1M within 24 hours. Nikategemea itafikisha 2M baada ya masaa mengine 24. But cha kushangaza iko na 300K kwa masaa mengi zaidi ya 72. Umetumia malobotisho, umetumia maloboti kuweza kupushi ngoma hiyo. Sasa kwamba kasikilize Komasava wewe kijana, achana na hii uji. Wasema let's go. Kwamba alishafanya Harmonize mbona kitambo. Wasema kwamba Platinum kaingia mara ngapi anashika mpaka namba 3 na ongeaji. Tunakukubali sana, tatizo nataka kutengeneza ukubwa ambao hamna nyie. Tulia mzee. Wasema Rayvanny ila humu ndani Harmonize kaua sana. Au wewe umeona nini kwa mfano? Harmonize kaukalisha vibaya. Wasema kwamba hiyo thumbnail ya kwanza ya moto sana. Bomb crat. Wasema kwamba du, the music is dying. You guys have no culture. Mama yuko kazini aise. Ila mimi nawapenda sana washikaji, mko vizuri. Mungu awabless sana. Mungu awaweke kweli kweli. Big up sana, pambaneni mtafika mnakotaka. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa ambazo kila siku sisi tunakuletea. See you wasosimi for more info. Ciao.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running